Full operation ya mapinduzi dhidi ya rais wa Guinea. Sehemu ya kwanza. Ilianza kama utani. Mzee Konde hakuamini kijana wake mwenyewe aliyemlea, mwenye masters ya vita na cheo, akampatia alipomwambia simama juu alafu kae chini. Unadhani ilikuwa rahisi kumpindua? Naam, nitachambua kila kitu kuanzia uhuru hadi kutokea mapinduzi. Maswali nayotaka kukujibu kama ulijiuliza ni haya. Historia ya Guinea ikoje? Kwa nini mpaka mapinduzi? Kanal Doumbouya ana nguvu gani? Kwa nini wananchi wamefurahia? Mapinduzi dhidi ya serikali zilizo madarakani katika miaka ya hivi karibuni yametokea mara kwa mara barani Afrika. Mengi yaliyofanikiwa yametokea nchini Burkina Faso, ambapo kati ya majaribio 7 ni moja lililoshindwa. Inayoongoza ni Sudan, ambapo 15 yalifanyika, 5 yalifanikiwa. Utafiti uliofanywa na watafiti wawili kutoka nchini Marekani, Bwana Jonathan Powell na Clayton Thine, ulibainisha kuwa zaidi ya majaribio 200 yamefanyika Afrika kuanzia mwishoni mwa miaka ya 1950, na katika majaribio hayo nusu yalifanikiwa, lakini hayakudumu kwa zaidi ya siku 7. Tangu 2015, kati ya mapinduzi 11 yaliyoripotiwa kote ulimwenguni, 8 yalifanyika Afrika na 3 yalitokea Uturuki 2016, Myanmar 2021, Afghanistan 2021. Kwa ujumla, Afrika imepata mapinduzi mengi kuliko bara lolote na inafuatwa na Amerika ambapo kati ya 95 ni 40 yalifanikiwa. Lakini kwa miongo miwili iliyopita majaribio ya kupindua serikali yamepungua sana Amerika ya Kusini. Mapinduzi ya mwisho yalikuwa Venezuela 2002, ambapo walitaka kumtoa madarakani Hugo Chavez, lakini jaribio lilishindwa. Bara la Asia pia limepungua majaribio ya mapinduzi ya kijeshi. Barani Ulaya mapinduzi ya kijeshi yameshasahaulika kabisa, ila huku kwetu Afrika yamekuwa mambo yaliyozoeleka. Chanzo cha mapinduzi mengi ni kutokana na kuyumba kwa serikali zilizo madarakani. Ukiangalia nchi zilizo nyingi zimekuwa na mazingira ya kufanana yanayosababisha mapinduzi: hali ya umaskini, ubadhirifu wa rasilimali za nchi, utawala wa kimabavu pamoja na ufisadi, uminywaji wa haki za kiraia. Hizo ni moja ya sababu zinazochangia kushuhudiwa mapinduzi mengi Afrika. Maandamano ya wananchi dhidi ya madikteta waliohudumu kwa muda mrefu yamechangia pia miaka ya karibuni. Mapinduzi yaliyoshuhudiwa Afrika ni pamoja na mapinduzi nchini Zimbabwe kwa Robert Mugabe aliyetawala miaka 37, Sudani kwa Omar Bashir aliyetawala zaidi ya miaka 20, pamoja na nchi za Mali kwa Bah Ndaw ijapo hakumaliza mwaka, na hivi majuzi nchini Guinea. Nchi ya Guinea ipo magharibi mwa bara la Afrika na ina wakazi takriban milioni 13.5. Makao makuu yake yapo mji wa Conakry unaokadiriwa kuwa na wakazi milioni 2. Kabla ya kuwa jamhuri inayojitawala ilijulikana kama French Guinea kuanzia mwaka 1891 ilipokuwa koloni la Ufaransa. Nchi hii inafahamika zaidi kama Guinea Conakry kuitofautisha nchi nyingine zinazotumia jina la Guinea. Mfano, Papua New Guinea, Guinea Bissau na Equatorial Guinea. Asili ya Guinea ni neno la Kireno, watu weusi waishio kusini mwa mto Senegal, yani Senegal, milima Fouta Djallon. Mnamo tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 1958 ilishiriki kura ya maoni katika mabadiliko ya katiba ya Ufaransa, mabadiliko ambayo yalipelekea kupata uhuru wake mnamo Oktoba 2 mwaka 1958, na kijana Ahmed Sekou Toure kutoka kabila la Malinke au Mandinka akateuliwa na bunge maalum la katiba kuwa kiongozi wa nchi hiyo. Sekou Toure ni nani?
Bila shaka ukiwa umetokea kanda ya Ziwa, especially Mwanza, jina ambayo ni hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza haliwezi kuwa geni masikioni mwako. Jina hilo limetokana na aliyekuwa rais wa kwanza Mwafrika wa nchi ya Guinea, Ahmed Sekou Toure. Sekou Toure ni mjukuu wa Almami Samori Lafia Toure, mwanzilishi na mfalme wa Wassoulou Empire, miliki ya Kiislamu iliyokuwa pwani ya Afrika Magharibi. Mfalme Toure ndiye aliyepigana na Wafaransa baada ya kuvamiwa kabla ya kukamatwa mnamo mwaka 1898 na kufungwa uhamishoni nchini Gabon. Historia ya Sekou Toure kuwa kiongozi wa Guinea inaanzia akiwa na miaka 15 mnamo mwaka 1937 alipofukuzwa chuo cha Georges Poiret alichojiunga kusomea ufundi. Alifukuzwa kwa sababu aliongoza maandamano ya wanafunzi kudai kupatiwa chakula. Akawa maarufu na kujiunga na vyama vya wafanyakazi. Kufukuzwa kwake kulichukua sura mpya ya kisiasa nchini humo na wengi walimuona shujaa. Baadaye aliruhusiwa kufanya mtihani wa mwisho. Mwaka 1940 alipata kibarua kampuni ya Compagnie du Niger Francais. Alipohitimu mwaka 1941 aliajiriwa kama karani Postes, Telegraphes et Telephones PTT. Sekou Toure alianza kujihusisha na siasa kwa mara ya kwanza wakati alipokuwa akifanya kazi PTT. Mnamo mwaka 1945 alianzisha chama cha wafanyakazi cha Post and Telecommunication Workers Union SPTT, na kilikuwa chama cha kwanza cha wafanyakazi kwenye makoloni yote ya Ufaransa. Mnamo mwaka 1946 alichaguliwa kuwa katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi, na mwaka huo huo muungano wa umoja wa vyama vya kidemokrasia uliofahamika kama Africa Rassemblement Democratique Africain RDA ulianzishwa na Felix Houphouët-Boigny aliyekuwa rais wa kwanza wa Ivory Coast. Mkutano wa kwanza wa RDA ulifanyika mnamo Oktoba 18 mwaka 1946 mjini Bamako nchini Mali, ambapo viongozi kutoka Ivory Coast, Equatorial Guinea, Benin, Congo Brazzaville pamoja na Sudan walihudhuria. Sekou Toure alikuwa mmoja wa viongozi waanzilishi wa RDA waliohudhuria. Mnamo mwaka 1947 alianzisha chama cha Parti Democratique de Guinée PDG. Tawi la RDA likaungwa mkono sana, na mwaka 1952 akachaguliwa kuwa kiongozi mkuu wa PDG. Umaarufu wake ulipelekea akachaguliwa katibu mkuu wa Territorial Union of the Confederation Generale du Travail CGT. Miaka miwili baadaye aliteuliwa kuwa mkuu wa CGT ukanda wa Afrika Magharibi. Mafanikio yake makubwa yalikuja mwaka 1953 baada ya kuanzisha mgomo kushinikiza serikali ya kikoloni kutoa haki kwa wafanyakazi, ambapo wafanyakazi kote nchini waligoma kufanya kazi kwa kipindi cha muda wa siku 71. Ulikuwa mgomo wa muda mrefu, na mwaka huo huo alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Guinea. Sehemu ya pili itaendelea, usikose. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli hii. Asante.